إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. اعلموا رحمكم الله إن أشد المعاصي ضررا وأعظمها خطرا هو الشرك، إنه أقبح الذنوب وأشر العيوب، وما عصي الله بذنب أسوأ منه. Ndugu wa Islam, jueni na kufahamu baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika madhambi yaliyo makubwa zaidi na yenye madhara, na vile vile madhambi yaliyo ukubwa wake ulio na hatari kubwa ni madhambi ya shirk billahi subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii tukufu kumwambia mtume wake, sema ya Muhammad, hakika yangu mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Tofauti yangu mimi na nyinyi ni kwamba mimi naletewa wahi. Wahi wenyewe unasema kwamba hapana mola au mola wenu ni mmoja peke yake, na yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala basi afanye matendo mema na asimshirikishe Mola wake kwa jambo lolote katika ibada zake. Hii aya inatupatia majibu mazuri kwa wale ambao kwamba wanadai kwamba mtume ni mwanadamu si kama mwanadamu. Aya kama hii itakuwa imewajibu kwa vizuri na kwa upana kabisa. Waqala ta'ala: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Katika aya pili vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia kutusisitiza juu ya jambo kama hili la nini, la shirki. Asema kumwambia Muhammad, waambie njooni niwasomee yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaharamishia, na si lolote isipokuwa ni nini? Ni shirki billah. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu ametaja karibu mambo matano, lakini wakati ndio ambao hauturuhusu kuyataja. Kisha akamalizia dhalikum waswakum bihi la'allakum ta'qilun. Huo ndo wasia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia wanadamu kushikamana na tauhidi na kujiepusha na shirki. Waqala ta'ala, vile vile katika aya ya tatu hii Mwenyezi Mungu anasema aliyetukuka kumzungumzia Luqman al-Hakim: wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Pindi Luqmani alipokuwa Akizungumza na mtoto wake kwa njia ya mawaidha. Kuna mambo au mawasia mingi sana alimpatia, lakini mojawapo ambao na aliweka kama ni mukaddima la kwanza ni kwamba la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, kaa utakapokaa, lakini jiepushe na hili jambo la shirki. Hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa sana, na dhulma ni kuweka kitu mahali ambapo sipake. Mfano sasa ukisengenya wewe utakuwa ushadhulumu. Unapokula amwali nasi bilbatil, unapokula mali za watu kwa njia isiyokuwa ya halali utakuwa ushadhulumu. Unapokwenda kuzini utakuwa ushadhulumu. Unaposema urongo utakuwa ushadhulumu. Lakini yote haya hayakuwekewa kipaumbele kama hili jambo la nini la shirki. Mwenyezi Mungu anasema innahu la dhulmun kabir, la dhulmun adhim, kwamba hii shirki ni dhulma iliyo kubwa zaidi. Waqala ta'ala subhanahu wa bihamdi, vile vile amesema katika aya hii ya 4 Mwenyezi Mungu aliyetukuka juu ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adallna kathiran faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim alayhi salatu wassalam asema, pindi aliposema Ibrahim kumwambia Mola wake ujalie huu mji kuwa ni mji wa amani, akikusudia mji wa Maka, na uniepushe mimi na wanangu katika kunini kuabudu masanamu, yani kufanya shirk, kufanya ushirikina. Hii ndio ilikuwa ni kazi ya mitume yote iliyotumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulingania tauhid na kuwatahadharisha watu juu ya shirk. Ndugu Muislamu, kaa ukijua hakuna madhambi maovu ama madhambi yaliyo na madhara zaidi kama madhambi ya shirki. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika hadithi Qudsi, hadithi anaipokea mtume wake sallallahu alaihi wasallam min hadithi Abu Hurairah radhiallahu anhu, sema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ana aghna shuraka ani shirk man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirki, rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika hadithi hii tukufu au hadithi ya Quds, akijigamba kwamba yeye amejitosheleza na washirika juu ya kushirikishwa. Mwenyezi Mungu amejitosheleza na washirika juu ya kushirikishwa. Kwa hivyo yoyote atakayefanya amali ile akamfanya ushiriki au akamwingiza na mtu mwingine katika amali kama ile, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia kwamba nitakuachia amali yako. Hasa haya ni madhara ya shirki. Ndugu Muislamu, kaa utakapokaa, fanya ibada utakapozifanya, jenga misikiti, funga utakapofunga, swali utakaposwali, lakini ukilikurubia dhambi hili kubwa au dhambi hili ovu la ushirikina, ujue amali zako zote zitakuwa ni zenye kupomoka. Waqala jalla wa ala fi muhkami tanzil, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anazungumzia katika aya hii kwamba kumwambia mtume, hakika tumekutumuliza wewe na mitume kabla yako kwamba utakapo nishirikisha mimi na jambo lolote, ujue amali zako zote zitakuwa nini? Ni zenye kupomoka. Iyadha billah. Ndugu Muislamu, jua kaa ukijua wakati unapolikurubia kosa kama hili ovu, basi la haula wala quwwata illa billah, ujue amali zako zote zitakuwa ni zenye nini? Zenye kupomoka. Waqadimna ila ma waqala ta'ala waqadimna ila ma amilu faj'alnahu haba'an manthura. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii nyingine kwamba tutazifuata zile amali zako njema ulizozifanya wewe mwanadamu, kisha tuzifanye kama vumbi lenye kutawanyika. Kwa watu gani hao? Watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake. Na min anwa'i shirk, katika sampuli za shirki Ambazo tuko nazo katika mujtamaa yetu au katika jamii yetu, wa bilakhas fi hadhihi al-ayyam, na hasa hasa katika haya masiku ambayo tuko nayo, huwa shirku at-taalluq bit-tamaim, ni ile shirki ya watu kufunga hirizi, iyadhan billah. Siku hizi au nitakwambia kwa masiku haya ambayo tuko nayo imefikia kiwango mpaka watu wenye kwenda kutafuta makazi, wenye kwenda kufanya mitihani kama hao ndugu zetu, watoto wetu, Mungu awafikie, ambao wanakaa katika mitihani yao kwa masiku kama haya, kuna baadhi ya wanafunzi wamefungwa hirizi, wamefungwa hirizi kwa ajili ya nini? Kwenda kufaulu katika mitihani yao, iyadhan billah. Au leo hii utoke wewe ndugu Muislamu, umevunjikiwa pengine kimaisha, unatafuta kazi hujafaulu, ukapitikia kwa hao mababu, ukawa ni mwenye kwenda kufungiwa nini? Kufungiwa hirizi. Ikhwatu fil iman, haya mambo yote ni mambo ambayo hayafai. An Uqba bin Amir marfu'a, hadithi hii imepokewa na Uqba bin Amir kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ta'allaka bitamima fala tamma lahu wa man ta'allaka wad'atan fala wada'a Allahu lahu, wa fi riwaya man ta'allaka at-tamima faqad ashraka. Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Uqba bin Amir, haya ni maapizo au ni laana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa wenye kufunga mahirizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeyote atakayeshikamana na hirizi basi fala atamma Allahu lahu, Mwenyezi Mungu hatomtimizia yale anayotaka. Na wengi wetu hapo tunapokwenda kufunga hizo hirizi tunafunga kwa mambo ya kila aina. Kuna yule ambaye anafunga kwa kuchelea nini, ain au hasad, ittaqi al-ain au al-hasad. Kuna wale wanaofunga mahirizi kwa kutafutia kazi, yani kila anwaa nini hujaj, watu wanatumia vitu kama hivi kwa kujinufaisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani kupitia kwa hadithi kwamba fala atamma Allah, Mwenyezi Mungu hatowakamilishia hayo matakwa yenu. Kwa hivyo ni kama kujisumbua ndugu Muislamu unapofunga vitu kama vile. Na vile vile akasema waman ta'allaka biwad'a wad'atan fala wada Allah lahu. Wad'a hii ni moja katika zile hirizi walizokuwa wakitumia Waarabu fi ayyam al-jahiliya, ni mfano wa mawe ya kutoka baharini. Kuna vijiwe fulani vinachukuliwa kutoka baharini vikafungwa pamoja, wakawa ni wenye kujifunga Waarabu kwa kuchelea mambo kama hayo tuyataja ya ain au hasad. Wa fi riwaya man ta'allaka bitamima faqad ashraka. Na katika riwaya yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote jua na kufahamu ndugu Muislamu, utakapofunga ile hirizi basi ujue wewe moja kwa moja utakuwa nini, ushaingia katika shirk, iyadhan billah. Hapa kuna tafsiri ambao maulama wamezungumzia ya shirki al-asghar wa shirki al-akbar alladhi yukhriju sahibaha min al-milla. Kuna wale ambao wanafunga hirizi kwamba ni sababu ya wao kufaulu ama kujiepusha na yale ambao wanatarajia kujiepusha nayo. Fahadha shirkun asghar, ikiwa utaitakidi kwa njia hiyo. Lakini yule ambaye kwamba atafunga hirizi akaitakidi kwamba ile hirizi bidhati hii, kwamba ile hirizi ndiyo yenye kukukinga wewe na mahayo unaojikinga nayo, basi wewe utakuwa ushafanya shirki akbar ambayo inakutoa katika Uislamu. Tujue na kufahamu shirki asghar si jambo dogo, ni katika kabair dhunub, ndugu Muislamu. Kwa hizo sababu tulizozitaja, ni vizuri ufanye taaluka billahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema vile vile katika aya nyingine, kul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani bikhairin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, sema ya Muhammad kuambia hao, muonaje wale mnaowaomba kama Mungu, Mungu akitaka kukudhuru wewe, je, hao mnaoomba kwamba ni Mungu wenu au ni waganga ni nani wenye wataweza kuzuia dhuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka rehma kwa mja wake, hao wenye wataweza kuzuia rehma za Mungu kumfikia mwanadamu? Qul hasbi Allah, sema kwamba mimi bwana Mola wangu ni mmoja. Alayhi falyatawakkal mutawakkilun, yeye ndiye mwenye kutegemea kwa kila kitu. Waqala ta'ala wama yu'minu aktharu billahi illa hum mushrikun. Aya hii inasema na wengi wao hawakuwa ni wenye kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwamba wao ni washirikina. Na wengi tuko nao pengine misikitini, tunakuja hapa twajidai ni Waislamu, majina yetu ni kama hayo, Uthman, Umar, Saleh, Lakini ukiangalia yale tuliyaacha nyumbani, pengine watoto wote wamefungwa mahirizi kwa kuchelea nini? Kuchelea ain au alhasad. Au mtu anakuwa katika safu al-awwal, lakini nyumbani ana chumba fulani amekeka hicho, hakiingii mtu isipokuwa ni yeye peke yake. Kuna watu ambao wameweka mpaka na vyungu nyumbani, vyumba vyao, kwamba hivyo kuna mambo yao la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu akasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Hawakuwa ni wengi wao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni washirikina, iyadhan billah. Wa Ibn Mas'ud, na tukasema vile vile huku nyuma kulingana na masala ya tamaim, kuna wale ambao kwamba wanasema hizi hirizi zikiwa zitakuwa ni kwa adhkar au aya za Qur'ani zinafaa. Hadha kalamu ghairu sahihi. Hirizi aina yote iwe itakuwa ni imeandikwa ni Qur'ani, imeandikwa ni hadi ya mukhtara, haifai jamani, ni haramu kuvaa hirizi kama hiyo, ambayo siku hizi zimeenea sana kwa watu. Watu kwa bwana, hirizi yangu bwana imeandikwa Qur'ani peke yake, au hirizi yangu imeandikwa nini, ahadith au abiyat mukhtara. Hadha kalamu ghairu sahihi. Kupitia kwa hadithi kama hizi ndizo nini, yakulu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, annahu jaa amma, katazo la kuvaa maherizi limekuja kwa jumla, lam tustathna, yani vua kitu chochote kwamba herizi aina hii inafaa ama herizi aina ile haifai. Herizi aina yote, ndugu Muislamu, hufai kuvaa wewe. Wewe mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio moja kukunini kukukinga, ndio moja kukunini kukunufaisha kwa yale utakayomuomba Jalla waala. Hadithi vile vile imepokea wa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, asema Ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna ruqa watamaim watiwalata shirku. Ibn Mas'ud apokea hadithi kutoka kwa Mtume asema hakika ruqa, ruqa ni jamu ruqya. Hizi ruqya tunazozifanya hizi zina tafasili, kuna upambanuzi, kuna ruqya ambazo zinafaa na kuna ruqya ambazo hazifai, na ambazo zimeenea siku hizi ni zile ruqya ambazo hazifai. Ndugu Muislamu, unapokwenda kusomewa kwa mwenye kukusomea, lazima utafute mtu ambaye uko na thika naye kiakida. Lakini wengi wao siku hizi wamekuwa hawafanyi ruqya sharia. Ruqya iliyoko siku hizi ni ruqya bana asmai shayatin, ni ruqya za majina ya mashetani, ni ruqya kwa lugha ambayo haieleweki. Na asli ya ruqya kama walivyosema maulama, iwe itakuwa bilisani arabii, kwa lugha ya Kiarabu, ruqya hii ash-shar'iyya. La pili, sharti la ruqya shar'iyya iwe itakuwa min ayati al-Qur'an, kusiongeza upuzi mwingine, iwe itatokana na nini? Na Qur'an, aya za Qur'an. La tatu, iwe itakuwa masharti ya ruqya iwe itakuwa ni adiyatul mukhtara, zile adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini wewe angalia hao wanaofanya ruqya sahihi, hali zao ziko vipi? Ndio Mtume akasema inna ruqa, hakika ruqa, watamaim, na hirizi, Watiwalata, tiwalata ni ule uganga ambao wanafanyana mke kumfanyia mume ampende zaidi ili asiende kumwolea mke mwingine, ambao haya pia ni mambo yameenea katika mujtamaa yetu. Tiwalata, mwanamke anakwenda kwa waganga, anamfanyia wanakumfanyia, anampatia mairizi, bwana ukimpa mumeo bwana haya ujue hatoweza kwenda kuolea mke mwingine. Au mume vile vile aende kwa waganga, bwana nitakunifanyia madawa bwana ili mke wangu anipende zaidi kuliko kitu kingine. Haya yote ni nini? Mtume swalla salam asema shirkun, ni shirk, na shirku akbar ni shirki ambayo inakutoa katika Uislamu. Qala ta'ala waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiya nafsahu wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ni nani yule ambaye kwamba atakayejipinda na kukataa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ila yule ambaye kwamba man safiya nafsahu, ambaye atakuwa na upumbavu katika nini, katika moyo wake. Sasa hiyo ukifunga hirizi wewe, ama ukienda kwa mganga nikwambia wewe ni mpumbavu, nitasafiri, utaanza kupigana. Lakini aya wazi yatuambia wazi hapa na Mwenyezi, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man safiya nafsahu. Mila ya Ibrahim ilikuwa ni mila ya tauhid. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Ambao mtume kisha tukakupatia wewe wahi ufuate mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni mila ya tauhid. Ndugu Muislamu, utakapoacha mila ya Ibrahim utakuwa umekwenda na mila isiyokuwa nini? Isiyokuwa ya tauhid. Na Mungu asema wala qad istafainahu fi dunya, hakika sisi Ibrahim tulimchagua katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati min as-salihin, hakika yake yeye siku ya kiyama atakuwa ni katika wale watu wema. Waqala ta'ala am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala banihi ya baniya ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Wasia mwingine wa mitume ya Yaqub vile vile, wakati kifo chake kilipokaribia, aliuliza watoto wake, mtamwabudu nani baada yangu mimi? Watoto wakasema kumjibu baba yao kwamba tutaabudu Mungu wa babako Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa, ambaye ni Mungu mmoja peke yake, wa nahnu lahu muslimun. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya mitume na zilikuwa ndio wasia za mitume yote waliotumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika zile adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Abu Bakar radhiallahu anhu katika hadithi ndefu, ni vizuri Muislamu dua kama hii awe atakuwa ni mwenye kuhifadhi. Abubakar anasema radhiallahu anhu kwamba Mtume alimfundisha dua kama hii, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa an astaghfiruka lima la a'lam. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kwa kule kukushirikisha kwa jambo ambalo nalijua mimi, au nikutake msamaha kwa mambo ambayo kwamba mimi siyajui. Dua muhimu sana, ni vizuri kila Muislamu awe atakuwa ni mwenye kuhifadhi na kuikariri katika ibada zake au katika zile dua zake wakati anapoomba. Dua adhim ambao walikuwa wakiomba masahaba. Na Aisha radhiallahu anha alimsikia Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, akikariri dua kama hii, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala dinik. Aisha akamuuliza Mtume, hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe pia Mtume Mwenyezi Mungu unaomba thabati kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume rehma na amani zimshukia akajibu kumwambia Aisha, ya Aisha, inna quluba bani adama fi usba'i rahman yuqallibuha ma yasha. Vile vile dua kama hii Ni muhimu Muislamu awe atakuwa ni mwenye kuhifadhi na kuikariri. Amwambia Mtume kwamba ya Aisha, kwamba mioyo ya wanadamu iko katika vidole viwili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo anavigeuza vile anavyotaka yeye. Tunaposema vidole hapa ya ikhwatul iman, hatumaanishi kuna wengine wanaweza kushangaa akasema vipi Mungu atakuwa na vidole? Swali zuri kabisa hilo. Naam, aqida Ahlus Sunna wal Jamaa inathibitisha sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu nazo. Mojawapo ni kama hii ya kuwa na vidole. Lakini je, vidole vyake ni kama vidole vyetu ikhwatul iman? Aljawab la. Vidole vyake yaliqu bijalalihi subhanahu wa bihamdihi. Vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vinafungamana na utukufu wake, si kama vyetu. Unaposikia Mungu ana mikono, mkono ule si kama wako, unafungamana na nini? Na utukufu wake jalla wa ala. Aqulu qawli hadha, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, was-salatu was-salam ala mab'uth rahmatan lil alamin, wa ba'd. Wa min fadail at-tauhid anna man mata huwa la yushrik ma'a Allahi ahadan fi ibadatihi fa innahu yurja lahu al-maghfira al-'azima wa in kathara khatayahu. Na katika zile ubora au fadhila za tauhid kwamba Muislamu atakapofariki au atakapokufa akiwa katika hali ya kwamba yeye hakumshirikisha Mola wake, basi mtu kama huyu anatarajiwa kupata maghfira, msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mkubwa, hata ukiwa madhambi yako ni makubwa kiasi gani. Lakini madamu wewe ulikuwa ni mwenye kujiepusha na shirki, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukusamehe. Faida ya kwanza katika yale ambayo ya ahli tauhid, Allahumma ij'alna min ahli tauhid ya rabbal alamin. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu alikuwa amesema katika hadithi yake al-Qudsi, ya bani adama innaka law ataitani biqurabi ardi khataya thumma laqaitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema katika hadithi yake al-Quds kwamba ewe mwanadamu, lao utanijia mimi na madhambi mfano hii ardhi ambayo tunaitembelea sisi, ardhi kubwa kabisa hii ya dunia nzima, uwe na madhambi kiasi kama kilo, kisha unijie mimi lakini hujawahi kunishirikisha mimi na jambo lote, basi mimi nitakujia wewe na msamaha mfano wake. Mashaallah, tabarakallah. Hania li ahli tauhid. Hii ni pongezi kubwa kwa wale ahli tauhid. Takapomjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi mfano wa ardhi tunayotembelea, basi yeye amesema atakujia, lakini ukamjia pasia kwa wewe ulikuwa hukuini umshirikishi. Mwenyezi Mungu asema yeye na vile vile atakujia na msamaha kukusamehe wewe, na mfano wa ardhi kama hiyo. Na faida ya pili ya ahli tauhid, anna man mata huwa la yushrik ma Allahi ahadan fi ibadatihi faqad haqqaqa shart alladhi tanalu bihi shafa'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sharti la pili kwa ahli faida ya pili kwa ahli tauhid ni yule ambaye kwamba atakufa akiwa katika hali ya kwamba yeye hakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama yule atakuwa ashatimiza ile sharti ya kupata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuweze kupata shafaa ya Bwana Mtume. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, likulli nabii da'watu mustajaba, kila mtume yuko na dua ambayo ni mustajaba, yeye kutakabaliwa. Fataajalu kulli nabii, kila mtume akafanya haraka kuomba dua zake. Wa inni ikhtabatu da'wati shafaati ummati yawm al-qiyama man la yushrik inshallah man mata min ummati la yushrik billahi shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yeye dua yake Mitume yote iliomba dua zao zikatakabaliwa. Yeye dua yake aliificha akaiweka mpaka siku ya Kiyama ili kusudi apate kuwapa nini? Kuombea wale katika umma wake ambao kwamba watakuja walikuwa katika hali ya kwamba hawakuwa ni wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, ukitaka shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jipinde na ujitahidi na kujiepusha na hili jambo la shirk. Na faida ya tatu vile vile katika ahlu tauhid, wale almuwahidin, watu wa tauhid, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani ma min rajul muslim yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shafa'ahum Allah fihi. Neema kubwa sana. Muislamu yote au mtu yote atakapofariki kisha aje aswaliwe na watu 40 au wanaume 40 ambao kwamba la yushrikuna billahi shay'a, ambao kwamba ni watu wa tauhid, si watu wa shirki, basi shafa'ahum Allah, Mwenyezi Mungu watu kama wale dua zao zitakuwa ni zenye nini kuzikubali kumwombea yule maiti. Faida kubwa sana ya ahli tauhid, tofauti na wale wa kwanza tuliwataja watu wa shirki. Hadha sallu wa sallim ala man umirtu bi salati wa salamu alayhi. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Hadha wa aqimus salah.